Habari za kitaifa. Rais John Magufuli amemkabidhi rasmi Rais wa Uganda wenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Dar es Salaam baada ya muda wa miaka 2 ya uongozi wake kukamilika, huku akisifu mafanikio mbalimbali yaliyopatikana wakati wa uongozi wake, ikiwemo utekelezaji wa ajenda ya utangamano, jitihada za kushughulikia vikwazo vya biashara visivyo na kodi pamoja na maendeleo ya miundombinu. Akikabidhi majukumu hayo kwa mwenyekiti mpya, Rais Magufuli amesema mafanikio hayo ni matokeo ya umoja na mshikamano ndani ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Pia Rais Magufuli amezungumzia changamoto mbalimbali zinazoikabili jumuiya hiyo ikiwemo mgogoro wa Sudan Kusini na Burundi pamoja na suala la Umoja wa Nchi za Ulaya kusitisha misaada kwa Burundi, jambo ambalo Rais Magufuli amesema anaamini litamalizwa na mwenyekiti mpya Rais Yoweri Museveni.
Kama mnavyofahamu, ujenzi wa miundombinu hususan wa usafiri ni nguzo muhimu katika ustawi wa ushirikiano baina ya mataifa. Hivyo basi, nafurahi kuarifu kuwa katika kipindi chetu cha wenyekiti, miradi kadhaa ya miundombinu ya usafiri imeweza kufikia hatua nzuri za utekelezaji. Mradi wa ujenzi wa barabara ya Arusha Holili Teveta hadi Voi tayari umeanza. Upembuzi wa mradi wa barabara ya Malindi Lungalunga Tanga Bagamoyo umekamilika na kwa sasa unasubiri fedha ili uanze kutekelezwa, na African Development Bank watakuwa tayari kufadhili. Aidha, mradi wa barabara ya Lungalunga ya Rusahunga Rusumo Kigali na ile ya Nyakanazi Kasulu Rumonge Bujumbura ipo kwenye hatua mbalimbali za usanifu. Utekelezaji wa miundombinu hiyo ya usafiri umeenda sambamba na ujenzi wa vituo vya pamoja vya mpakani, yani one stop border post. Vituo vya mpakani 9 kati ya 15 tayari vimeanza kazi, kikiwemo kituo cha Rusumo kwenye mpaka wa Tanzania na Rwanda ambacho mimi na mwenzangu Rais Kagame tulikizindua mwezi Aprili mwaka jana.
So European Union and other big players. Recently there was talk about South Sudan, that they wanted to put sanctions on South Sudan in the UN. But you, what sort of bad manners is this? I am the one who knows South Sudan. As I speak now, there are 1 million South Sudanese in Uganda, refugees. So you, who are you to talk about South Sudan? I am the one carrying all the issues. For you, you just come as a tourist, and you are the one who says, I say, please, if you want to punish the leaders in South Sudan, I will be the one to whisper to you that these people they cannot change. Let's do this. It should come from the region, not from far away. So please, Burundi, it is our member, and we want them to sign after we have harmonized. We want them to sign EPA, but how will they sign when they are under sanctions without discussion?